Family in Kiambogo Village, Kieni constituency, Nyeri County is mourning the painful death of their three children in a night fire that razed down their house. The three children, aged between 2 and 7 years, were asleep together with their grandmother when their house caught fire. The elderly woman escaped unhurt. Police have launched investigations into the cause of the fire. The bodies of the three children were taken to Nyeri County Referral Hospital mortuary.
Nikaangalia kwa nyumba nikaona moto ni mkubwa sana. Nikiona moto ni kubwa sana, nikaona heri nikaona nyumba imefungwa. Nikatigisa nyumba kidogo, nikaona kama imefungwa. Alafu nikashika nini ile nikoji, nikaona imefungwa na huko nje nikafungua. Mambo yangu imefika hapo. Yule mama akatoka. Akitoka nikaangalia nikaona moto ni kubwa sana mahali watoto walikuwa wamelala.
Mimi nakaa mbali kutoka kwa hii boma. Kwanza nikuitwa niito saa 1 hivi ndio nilisikia. Nikiingia hapa nikasikia watoto watatu waliaga dunia. Haya, sister aliwashwa, lakini alikuwa nyumba hiyo hiyo tu. Lakini akakuwa na bahati, akaingia kwa mlango, akafungulia mlango akaenda. Yaani hakuna hata kitu kimoja kilibaki hapa.